Katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita imefanya mageuzi makubwa ya miundombinu ya ujenzi wa barabara na madaraja mkoani Katavi. Hayo yamesemwa na meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Martin Mwakabende alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita katika ujenzi wa miundombinu ya barabara na madaraja. Amesema tunampongeza kwa dhati Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Mpanda Tabora kilomita 337. Sehemu ya pili ni Komanga Kasinde kilomita 108 pamoja na barabara ya Kasinde Mpanda kilomita 105 ndani ya miaka mitatu. Amesema miradi mingine ya kimkakati na kitaifa inaendelea kutekelezwa ni pamoja na barabara ya Mpanda Uvinza Kanyani kilomita 250, Kibaoni Sitalike sehemu ya Kibaoni makutano ya Mlele kilomita 50, barabara ya Kagwira Kalema kilomita 110, ujenzi wa kitanda cha daraja la Kavu urefu wa mita 87, vile vile ujenzi wa daraja jipya la Mirumba mita 60, daraja jipya la Mto Rugufu mita 42 ambalo kukamilika kwake daraja hilo kutatatua changamoto ya muda mrefu ya wakazi wa Mishamo na Rukomo. Miradi hii itakapokamilika itasaidia sana wananchi wa Katavi, kwani itarahisisha usafiri na usafirishaji kutoka Katavi kwenda Kigoma, Mbeya na mikoa mingine kwa haraka zaidi, kwani serikali inaenda kufungua mkoa wa Katavi kwa miundombinu ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, ameeleza Mheshimiwa Mwakabende. Amesema katika kipindi hicho walichofanikiwa kufunga jumla ya taa 719 sawa na asilimia 77 na kufanya mkoa wa Katavi uwe na jumla ya taa 932 zenye thamani ya shilingi bilioni 2. Pia ametoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Katavi kulinda miundombinu ya barabara pamoja na hifadhi ya barabara, kwani kufanya hivyo kutapelekea barabara zidumu kwa muda mrefu zaidi. Kwa upande wa mkuu wa kitengo cha miradi ya maendeleo kutoka TANROADS Katavi, Mheshimiwa Albert Laiza amesema wanaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuwaletea fedha za kufanya matengenezo ya barabara, naye mkandarasi mzawa anatekeleza hayo. Endelea kusalia na Tupo Media ili uweze kupata habari zote zilizojiri ndani na nje ya Tanzania.